Anaitwa Johnte, polisi wa kwanza kuingia hapa na bunduki live. Mambo Johnte?
Siti sana.
Uko fiti?
Niko siti.
Ehe, unaendeleaje?
Unasema nimechelewa?
Umechelewa wapi?
Unajua nimekuja kwa hizi choo zenyu nikapata uraino, hakuna uraino ya watu wa suti.
Eh. Ehe.
Sasa nilikuwa natafuta ngazi ndio ni susu.
Ehe. Na umepata?
Nimesaidika, unajua niko na treasure ya kutosha.
Ehe. Ya kutosha.
If you know you know.
If you know, you know. Umeamkaje lakini mzee?
Nimeamka city, hata sikuamka juu nimetoka job, si unaona niko na uniform.
Ehe. Ehe. Oh, umetoka night shift?
Na bunduki.
Huta hujalala.
Nimetoka pale Nakuru kwa Jenga.
Eh.
Kuna warasta tulikuwa tuna arrest hapo.
Warasta si walipewa nyumba.
Hata walitoa nyumba lakini kulikuwa na kesi juu unajua hawajazoea list.
Eh. Ehe. Okay.
Sasa usiku mzima walikuwa na finya inaenda juu na so wameharibu list.
Okay.
So tulikuwa kwa hiyo kesi.
Eh. Ehe, so warasta mmewaweka ndani.
Warasta sao.
Ehe. Ah.
Haya. Haya. Tuko Citizen.
Kwa Citizen mzee.
Namtengeneza uraina ya watu wa suti.
Sawa mzee. Unajua kutoka Mwala afutwe hakuna.
Hakuna. Haya, Murang'a alikuwa yani Noala alikuwa na yake.
Eh, Mwala alikuwa na yake.
Mweke zoti.
Okay, sawa mzee. Training ya polisi ulienda wapi Johnte?
Kama kawaida Kiganjo.
Mhm. Mhm.
Yes, na nikamaliza.
Ehe.
Na usiniulize niliingiaje na neno moja.
Na meno moja. Nasikia pia polisi wanachukuliwa na urefu. Wewe ulipitia mlango ya nyuma eh.
Cheza chini.
Eh.
Wewe jua tu nini karao.
Ni karama.
Na nimeshika rasta leo.
Umeshika warasta leo.
Walikuwa hawajazoea lift.
Ehe. Kuna mafaso ananiambia nikuulize Johnte uko na miaka ngapi?
Nini nazaliwa 1999.
Okay, 1999.
Ni ufupi, ni urefu sijui
Eh.
ilikataa kukuja aje.
Eh, uko na mandugu?
Sana ni jana tu.
Ni jamaa tu. Huyu ni mzae.
Tunaishi na sinza nani.
Mnaishi naye.
Unaona tukisanana. Hii Nairobi unajua nikusaidia na kulipa rent nani aje? Ndio hiyo.
Noma tena sana. So mnaishi wapi na Ubazenga?
Tunaishi uno.
Ehe.
Wase uno.
Mhm.
So natokanga so uno.
Mhm.
Naenda so Duru.
Okay.
Duru stage.
Hapo Buru stage, hapo ndio unakuaga.
Ni weekend unaenda wapi leo?
Ah, leo ndakuwa tu kupa kuiva. Mm.
Unajua tutatatana tu nikifika patrol. Ya DND.
Airbnb.
Ya Duru. Tulileta mattress by the way.
Ehe.
Iko mattress. Usijali.
Ehe.
Wewe enda sherehe. Ni Friday by the way.
Nipige sherehe. Nikishikwa nikupigie simu.
Wewe ni wa Manchester?
Ah, mimi ni wa Arsenal.
Wazi wazi.
Eh, wewe ni wa Manchester.
Nimeona kamera wako ni John.
Amejaa ngori.
Ajeki. Na doli licheza huko kwa wazungu.
Ni jamaa wa Mani huyu.
Ni wananiu?
Ako na shida mingi sana huyu.
Soleni lakini wase wananiu.
Eh, sisi wote hatuna vikombe so tujaribu next season.
Lakini sijui kwa nini nani inawauna.
Inawauma sana eh. Wangeshinda unajua tungenyamaza wiki mwaka mzima.
Jo nanzia afadhali hivyo.
Afadhali walinyorosha. Una support timu gani?
Afadhali hivyo. Nini wa Chelsea?
Ah, yeah, Nduthi FC.
Blue Boys.
Ah, okay. Noma tena.
Ndo manake.
Eh, ndio manake.
Karibu sana na uniform.
Eh.
Ndio hiyo.
Noma tena. Aya, wacha sasa niongee na Bazu.
Ongea naye, ongea naye.
Eh, uende sasa
Ongea draw ni nini?
tulie kidogo. I hope bunduki haiko loaded. Bunduki haiko loaded.
Iko na moja.
Moja tu imebaki.
Hii kipindi ikiisha lazima nitakuchapa moja.
Noma tena sana. Bazenga, mambo vipi?
Moja ya okay, endeleeni kuongea.
Endelea ni kuongea.
Tuchapiane sana.
Unajua mimi nimechoka.
Umechoka.
Patrol nini?
Hata tumekuweka sana, hata unafaa kumaliza uende ukalale sasa.
Friday nilale jo, nanze unakosea kusema.
Mchana.
Nalala Nande.
Sawa.
Analala.
Analala. Noma tena sana. Bazenga, mambo vipi?
Fiti sana.
Ehe. We ndio roommate wa Johnte?
Zi ndio tunasaidiana kulipa rent na huyu.
Ehe. Ah, noma tena sana. Lakini huko kuna hiyo Raila alikuwa anauliza.
Uraino nimemwacha aking'ang'ana hapo. Na msinisengenye, niko tu hapa.
Hakuna mahali unaenda. Nelson Bazenga, mambo vipi?
Fiti.
Ehe. Life iko aje mzee?
Life iko fiti. Bado tunasukuma. Na Johnte. Bado tunaendelea kusukuma hii talanta.
Kabisa.
Talanta gani?
Talanta hela.
Talanta ventriloquism.
Noma tena sana. For how long have you been with Johnte, as in mulianzanaje? In terms of content now.
Tulianza tu kijoke. Ni kitu nilikuwa nimepanga kwa akili kutoka zamani. So ilipofika 2020 nikaanza kufanya polepole, nikaona watu hawajaikubali sana mpaka wa family members. Nikaipiga pause kidogo. So 2025 ndio actually nimeanza kuichukulia serious sana.
Alright. Noma tena sana. Nimekuwa nikikucheki mnaenda mna perform nini nini kwa
Johnte amefanya tuende mbali.
Ehe.
By the way, kutoka nizaliwe sijai panda ndege. Johnte ndiye ameni.
Johnte ndo amekupandisha.
Yes!
Sasa noma tena sana. Unajua kuna kitu umemention na ikaget attention yangu that vile ulianza kufanya hii content hata familia yenyewe haikuwa inakusupport nini nini nini. Ni lesson gani hiyo imekufundisha design vile unasema saa hizi unaweza kufanya content inalipa vitu kama hizo. Na of course saa hizi najua familia imekubali. Lessons gani ulilearn in that process?
In that process ya rejection ama kama hiyo.
Yeah, in that process ya rejection.
Nilikuwa nisha learn. Ni kuongeza tu ile, unajua kama ungekuwa umelearn ungewacha. But since kama ulikuwa na information already, hata watu wakikureject bado unasukuma.
Bado una
Juu hata wife akikaa ni kama anataka kutoroka, juu umeanza kuongea na madoli. Juu umeanza kuongea na madoli,
Ehe.
unasukuma tu. Unasema hata wakikukataa, kama unapenda kitu kufanya kitu, wewe unaendelea.
Go for it.
Lakini sasa hii amekubali, aliona inaleta cheda.
Wa wife sasa.
But alikuwa na mimi hata kama alikuwa na uoga, juu alikuwa anaona kwanza kwanza ni kama uchawi.
Awe Johnte utulie sasa tunaongea na mzae.
Sawa, endeleeni. Mimi nasikiza tu.
Ah, noma. Tulikuwa wapi sasa? Johnte bana, keep quiet.
So nikaendelea, wife sahi amekubali, alikuwa na mimi.
Tuendelee.
So sahi amekubali na anaipenda pia yeye, na pia watoto pia wanapenda. Na wanapenda Johnte sana. Nizi wathendi.
Of course, challenges gani nyinyi hupitia na Johnte maybe on a daily basis? Niko sure uko na mafans wengi sana. By the way, I'm a big fan of you. Na kufollow pale kwenye ma TikTok, kwenye ma mitandao. Fan base yako kubwa iko wapi?
Watu wa dhoda dhoda, watu wa mayai. By the way, nimeshukia pale nini?
Ni mimi nilikuwa naulizwa. Oh. Niko na mafans wa nini? Wa mayai venye Johnte amesema. Niko na mafans wengi sana especially Nairobi.
All right.
Juu ushagoni kama bado hawajakubali hii kitu. Hata ukiingia live kuna wenye wanakuuliza kuna uchawi iko hapa inaendelea.
Ndio hii sasa, hii si kawaida hii.
Wanasema either sijui, wanasema ni uchawi tu. Juu kuna mahali nilikuwa nimeenda, mahali pengine wanataka kuchapwa. Juu wanauliza Johnte kama ako na damu, sina. Wanauliza kama ako na uhai, Kuna mahali tunaendaga, yani sana sana mashambani, unapata vile villagers wanataka kukuchapa.
Hawajaikubali.
Juu hata ukiwaelezea Johnte sio Johnte anaongea, ni nani? Sio Johnte anaongea, ngoja. Sio Johnte anaongea, ni mimi.
So Johnte uongeagi wewe.
Hawaelewi. Mimi na kwani hebu nicheke.
Ehe.
Elewa, kwani naongeaje? Okay, Johnte akiongea ni explain ventriloquism kidogo. Johnte akiongea ni mimi.
Yeah.
Ni mimi naongeaga. Johnte haongeagi. Johnte ni dummy. So Johnte haongeagi. Everything Johnte does ni mimi.
It's you.
Control zake, kucheka kwake, kuongea kwake ni mimi.
True.
But ventriloquism sana sana inakujanga kama uko shy kuongea vitu zingine, unatengeneza mtu mwingine akusemee.
Correct.
So kitu yoyote Johnte anasemanga ni kitu yenye mi naweza taka kusema but naogopa.
Ah.
Juu mi nikisema watu wataona ai, huyu ni mwenda wazimu, lakini huyu akisema watu huyu hata hakuna mtu anamjudgingi.
Amazing tena sana mazee. I love your content. Endelea kupress mazee, na pia umenifundisha lesson kubwa sana leo despite that the fact yani wasee mpaka family members wenyewe wanashangaa, we hii ni mambo gani unafanya hii? You still kept on pushing.
Ndio hiyo.
Time ya corona ndio content creators wengi sana walichipuka.
Si tulichipuka but juu ya venye kulikuwa kumeharibika kazi na nini, hatukuwa tunapata, hatukuwa na akili za kufanya kitu ya kufurahisha watu sana. Yeah, venye nimesema tu 2025 ndio tumeamua kuleta Johnte kabisa, and then after Johnte amejulikana, tulete macousins wake juu kuna macousins wake wako jikoni.
Oh.
Sio kuzaliwa, wanatengenezwa kama mimi. Yeah, ni dummy tu kama Johnte. Yes.
Ehe. The lesson gani kubwa sana Johnte amekufundisha kwa hii life?
Hey, Johnte kuna kitu umenifundisha vitu mingi. Si tunaliza nyumba na yeye. Nimemuonesha hadha na hadha kujaza kidadha.
Hujaanza kiba.
Akiwa sola hizi liza nyumba. Angekuwa chokosh.
Ah, noma tena sana. Of course, maybe to wind it up, maybe unaweza ongea na mayouth dem hapo hivyo mtaani Nelson. And then maybe kuna msee pia ako na talanta yake anataka kupush but imekataa. Maybe a word of advice.
Mimi ama Johnte? Ni nini?
Johnte, wewe kwanza.
Oh, okay. Oh, this all to wind up, wacha niseme, wacha nikaribishe Mwangi. Nasikia alifika kutoka Tanzania. Nasikia alienda kusema ati one time. Alienda kuambia Suluhu one time.
Ehe.
Ah, to wind up, to wind up. Wind up.
Tuwaita.
Ah, ngoja kidogo. Haya.
Ehe.
Anyway, Boniface Mwangi karibu sana Kenya.
Ehe.
Tulia tu huku.
Ah, yeah. Awache story mingi.
Acha sasa, atulie tu home.
Ehe. Ataendelea kusema one time.
Waja huku tumemzoea. Huku watu hawamjui.
Ah, eh.
Ah, niliona alipigwa masaji kidogo kwa mguu.
Haya. Alimwacha Ukunda.
Suluhu ni best yangu. Ona sawa nitume huko tukiwa na tastang'ang'a.
Eh.
Ah, we, show itaisha kama tunacheka na sijawind up.
Eh. Ah. Nelson, tukimalizia, of course, maybe a word of advice to content creators wenye maybe ndio wanaingia kwa industry, based on what you've been through.
Wenye wanaingia wakuwe ready kungoja. Hata kama ni miaka ngapi.
Patient.
Wakuwe tu ready kungoja time yao ifike, wasiforce issues na wasiogope. Uoga ni kitu mbaya. Wafanye tu kenye wana uoga ni kitu mbaya. Hata kwa Biblia uoga ni kitu mbaya. Kuna verse mpaka inasemanga don't mind of what others say about you. Yani it is dangerous to mind what of others say about you. Yani imeandikwa ni dangerous. So usishughulike na watu wengine.
We focus.
We sukuma, maisha ni moja.
Safi.
Ukidedi ni hivyo.
Kabisa.
We fanya tu kitu yako.
So apart from Johnte, is there anything that you do ama hii sasa ndio full time job?
I own a small pest control fumigation company and cleaning company. Yeah, so ndio tunasukuma sukuma nayo. Tunaua mende na kunguni. Tunaua professionally.
Professional.
Ndio tuacha kucheka. Tuna clean professionally. Yeah.
So wakati wa una John au amko na Johnte unakuaga
That is my main income.
okay.
Pest control and fumigation na cleaning.
Amazing.
Yes, maybe in future. Alafu ikikuja ni pande ya Johnte, kuna wale marafiki wake amesema, nimesema wanakuja tu pole pole tu.
Pole pole tu. Noma tena sana mzee. Wasi wakitaka kukubook, yani wewe na Johnte mwende muwafurahishe kwa event zao, wasi wanakupata wapi?
Johnte, utasema hiyo?
Oh yes, oh yes. Watu wakitaka kutubook wanaweza tiga namba, naweza sema namba yangu hapa
Yeah, peana namba yako Johnte.
0798 483 440.
Rudia tena Johnte.
0798 483 440.
Aha.
Na niko single just in case.
Unataka mtu eh?
Hey.
Haya. Sitaomba kufungia hapo. Asante Johnte kwa kukuja. And nawatakia all the best mazee, muendelee kufurahisha Wakenya.
Shukran sana. Yes.
Na mandugu zako pia wakizaliwa mtawaleta hapa pia tuwajue.
Na watu waache politics chafu. Wao ati Kikuyu na watu waache ukabila.
Tuache ukabila.
Sasa ni tuseme nini ni Mjaluo. Alafu bibi yangu ni Mkikuyu. Mtoto wetu vita zikianza mtoto wetu atakatwa mara mbili. Sana sana watu wakae na amani, watu wasipigane.
Watu wasipigane.
Msisikize wanasiasa. Wanataka tu kiti na kuiba pesa zetu.
Hakuna kitu kingine nataka ni kitu.
Watu wakae na amani.
Correct. Amazing tena sana.
Shukran sana kwa kuniita.
Utabanjuka kidogo DJ akuweke.
Nimechoka. Wewe unasikia kukimbiza warasta. Wameharibu list.
Sawa mzee, asanteni sana kukam.
That DJ cheza kitu.